Kwa jina naitwa Mtumwa Ramadhani Juma, natokea shehia ya Chimba, jimbo la Tumbe, wilaya Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Ndugu waandishi, tunawaomba mtupelekee kilio chetu kunakohusika. Jambo la kwanza ni kutaka kujua kwa nini mbunge wetu Amur Hamisi Mbaruk alikatwa. Baada ya mbunge wetu kukatwa jina lake, tulijiuliza kwa nini jina lake likatwe, lakini tukaamini ni chama chetu cha Mapinduzi na uongozi wetu wa kamati kuu ya CCM. Tatizo lilianza kwa katibu wa CCM wilaya ya Micheweni alipotangaza kwenye kikao cha wagombea na kamati ya siasa ya jimbo la Tumbe kuwa mbunge wenu alikatwa hapa hapa jimboni. Hapo sasa tukaanza uchunguzi na tukagundua yafuatayo. La kwanza ni tangazo la kukatwa kwa mbunge wetu Amur Hamisi Mbaruk lililotoka kabla ya kutangazwa majina yaliyoteuliwa na kamati kuu kabla ya wiki mbili. Kuna namba mbili, kuna mjumbe wa kamati ya siasa ya CCM jimbo la Tumbe aitwaye Salim Al-Fadhil alitoa taarifa za mapendekezo ya kikao na kumpa mgombea Ali Juma Shaibu akifahamisha kwamba yeye alipewa alama ndogo, mbunge akapewa alama kubwa, na akamtaka mgombea huyo wa CCM jimbo la Tumbe amfuate katibu. Namba tatu, mgombea huyo alikwenda kumshawishi katibu wa CCM jimbo la Tumbe na kumshawishi na kumuhonga 600,000 ili amchafue mbunge wetu Amur Hamisi Mbaruk, na katibu wa CCM jimbo la Tumbe akakubali. Namba nne, baada ya kubuni mbinu uchafu huo, katibu wa jimbo na mgombea Ali Juma Shaibu walikwenda kwa katibu wa CCM wilaya ya Micheweni na kuomba mashirikiano katika kumchafua mbunge huyo, na kwa mujibu wa mgombea huyo ikafanikiwa kumchafua. Mapendekezo yetu tunawaomba wanachama cha Mapinduzi, tunaomba Chama cha Mapinduzi na uongozi waturudishie mbunge wetu Amur Hamisi Mbaruk awe mgombea wa jimbo hilo. Pia chama kifanye uchunguzi katika wagombea 8 waliochukua fomu ya ubunge, ni yupi anayekubalika na wanajamii. Alifanya mengi sana katika jimbo letu la Tumbe. Alisambaza maji katika sehemu ambazo kwa maji hakufika. Alisambaza umeme katika vijiji ambavyo kwa havina umeme kiserikali, akajenga skuli, akajenga mambo mengi mengi ya kiserikali. Ukija kwenye chama pia
Mstari wa mbele kwenye kuchangia.
ni mstari wa mbele kwenye kuchangia masuala ya chama, akajenga tawi la CCM Shomba Vyamboni, akatupigia palasta, saruji, vyoo katika tawi letu la Chimba, akatia umeme katika tawi la Tumbe, akapiga palasta, saruji, kila kitu akamalizia.
CCM Kiufupi kafanya mengi.
Kiufupi mbunge wetu Amuri Hamis kafanya mengi sana.
Amuri Hamisi Mbaruk kafanya mengi sana, kiufupi kafanya mengi sana. Naitwa Bushiri Masudi Dari, nakaa Shumba Vyamboni, shehia ya Shumba Vyamboni, jimbo la Tumbe. Nina uchungu sana na nina uchungu sana, na haitotokezea tena mbunge kutokea kama alitokea kufanya, kwa sababu Mheshimiwa Amuri Hamisi Mbaruk alifanya mengi sana na nina ushahidi nayo. Hata sasa hivi, ndugu mtangazaji, niko tayari ukiniambia tufuatane nikakukaguze miradi aliyoyafanya katika jimbo la Tumbe kichama na serikali aliyosaidia, basi naamini kwa siku moja au mbili hatuwezi kuyamaliza. Kajitahidi sana, kakaa na watu vizuri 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 sana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa Amuri Hamisi Mbaruk kafanya mengi sana. Kilio chetu sisi kama wana Tumbe, kama na jimbo la Tumbe, tunasikitika sana. Yani tushalia, yani toka siku mimi nikwambie, toka siku tulioambiwa jina lake halimo, mkubwa mdogo, kike kiume, wanalia hawanyamaziki, na hichi ni kilio kikubwa.
Na hichi ni kilio kikubwa, na jimbo kama jimbo la Tumbe limejinamia kabisa, limejinamia kabisa. Mimi ushauri wangu naomba sana kamati kuu ya taifa, halmashauri kuu ya taifa, viongozi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa taifa, naomba kama pana uwezekano watuletee kiongozi wetu mwenye kujali wananchi wake, mwenye kuthamini wananchi wake, mwenye kuleta maendeleo, watuletee Mheshimiwa Amuri Hamisi Mbaruku jimbo la Tumbe. Na tuna imani miaka 5 aliyofanya, miaka 5 hii akipata, akiletwa tena, basi anamaliza kazi zote.
Naitwa Juma Hamadi Juma, ni mkaazi wa Tumbe Kojifa, shehia ya Mashariki. Ndugu mtangazaji, mimi niseme kwamba kuna mambo mengine ni ya kuyaangalia kwa kina. Tunaweza kupoteza hazina ya kiongozi ambaye kuwa ni mtekelezaji, ambaye kuwa ni mpenda maendeleo. Lakini ndugu mtangazaji, mimi niseme kwamba nakiomba Chama cha Mapinduzi, na mimi sina ubabaifu wa aina yoyote. Mimi nimeanza kuingia kwenye chama hichi, mimi ninayezungumza hivi si kwamba labda ni mtu wa kuchomekwa chomekwa, hamna. Mimi niko kwenye chama kititi, baba yangu, mama yangu wote hawapo tena duniani, lakini mimi nimerithishwa kwenye chama hichi na bado nipo mpaka leo hii. Mwaka 2004 mimi naendelea kura ya mwanzo naanza kuweka, na mpaka leo hii mimi baba yangu alifikia pahali kung'olewa mihogo, kufanya nini, ndio chanzo cha maradhi aliyoyapata kwenye chama hichi. Kwa hiyo mimi nina imani tosha na Chama cha Mapinduzi, na wala hakuna mtu wa kunishawishi, si mtu wa bandia bandia wa kuchomekwa chomekwa kwenye chama hichi. Lakini kwenye chama kuna watu ambao kuwa ni watu wakuja na ndio wanaosikilizwa sana, kwa sababu wanatengeneza fitina ambazo kuwa sio sahihi kabisa. Fitina hizi wanapozitengeneza, baadhi yetu tunakuwa tunazichukua au tunazipa advantage kubwa kututengezea mazingira magumu. Ipo haja ya kumshughulikia, yani ipo haja ya kuchunguza kwa kina juu ya mheshimiwa nani Amuri Hamisi Mbaruku, achunguzwe kwa kina kabisa. Kama kuna tatizo lolote sisi pia tujue, na kama hakuna tatizo basi pia tujue. Lakini mimi ninavyofahamu kuna filisu kubwa zilizoanza kutoka jimbo, kwa sababu walihakikisha kwamba atakaporejeshwa jina lake kwenye jimbo letu, huyu mtu anapita moja kwa moja, wala hana pingamizi. Ndio sababu iliyompelekesha yeye afanyiwe filisu ambazo kuwa sio sahihi. Mimi niseme kwamba kuna watu ni walafi mfano wake wa madaraka. Lakini ikiwa kama ni malafi wa madaraka, kwa hatuangalii maendeleo ya chama, basi tutakuwa hatufikii lengo. Lakini kuwa kama tutaacha ule ulafi wa madaraka, tumwache kiongozi ambaye kuwa yupo madarakani na aendelea kutuongoza vile ule uhalisia, basi huwa hakuna shida yoyote. Na sisi twazungumza hivi, si kwamba labda mimi nazungumza kwamba labda ninapewa pesa au labda nampenda nini. Mimi kuna naweza nkalayamini kabisa kwamba hakuna siku anonitimizia shilingi 500,000 mfano kunitilia mfukoni mwangu, haipo hiyo siku, naweza kulayamini kwa hilo. Lakini na pia niseme kwamba huyu ni mpenda maendeleo makubwa mno, huyu ni mbunge wa wanyonge, bali kuna watu tu ni fitina tu, si chengine chochote. Hii fitina ndio inomfanya sisi mbunge wetu akose hii nafasi, na mpaka leo hii sisi tumeingiwa ni jitimai kubwa mno, kubwa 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 kabisa. Lakini mimi niseme kama chama kinatuonelea huruma, basi chama hichi kitu kituangalie kwa kina sana sana kabisa. Sisi tunaumia sana kwa sababu tushajua kwamba atakapokaa yoyote kwa hao ambao kwamba waliletwa majina yao, hakuna kitu chochote kitakachoendelea ndani ya jimbo letu. Huo ndio ukweli tu. Kinachobakia chochote kinachokuja juu ni fitina zao tu, si chengine chochote.